Ni mwanamuziki Harmonize anaonyesha anatamani au ana nia ya kwenda kugombania ubunge kule kwao Tandahimba. Moja kati ya kitu ambacho kime make headline na kinazidi kuzungumzwa mno, lakini pia ukipita katika Instagram yake sasa kwenye Insta story utaona mara nyingi posti zake zinahusiana kwamba yuko tayari kwenda kuchukua jimbo la Tandahimba. Wewe ni kaka wa Harmonize, labda pengine mnapiga story, labda wapo ambao hawaamini, wanaona labda ni story za kutrend ambacho amezoea kwa Harmonize. Wewe kama kaka wa Tanzania na watu ambao wanamsikiliza Harmonize wanataka kufahamu ni kweli Harmonize anautaka ubunge Tandahimba?
Ya, mimi kama kaka nathibitisha na ni kweli kabisa 100% kwamba mdogo wangu Harmonize anaotaka ubunge wa kule nyumbani Mtwara Tandahimba. Hilo lipo wazi. Kwa hiyo kama mtu yoyote sasa hivi anayetazama na kunisikiliza ambaye haamini kwamba mdogo wangu anautaka ubunge, mimi namwambia aache hizo fikra kwamba mdogo wangu sio mtu wa kiki. Yaani maisha yake hayaendi kwa kiki kama watu wengine. Mdogo wangu anafanya kile kitu ambacho moyo wake utafurahi, moyo wake utapenda. Na hii hata mimi pia nimefurahi mdogo wangu kujitoa na kuhakikisha kwamba anawasaidia wana Mtwara, wana Tandahimba. Na hii itakuja kuleta mapinduzi makubwa sana kuwa na wabunge vijana raundi hii, kwa sababu ukiangalia mdogo wangu bado kijana, damu changa inachemka na ana fikra za mbali. Kwa hiyo hii mimi pia nimefurahi kama kaka, nimefurahi sana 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 sana. Yeah.
Kuna watu wanazungumzia kama ni kiki ambazo amezoea kwa Harmonize, kwa sababu 2020 pia alikuwa anaonyesha nia kwenda kugombania ubunge, lakini mambo baadaye ikaja kuonekana tofauti.
Hakuna kiki, labda sawa, ngoja nionyeshe maelezo kwanza. Unajua tunapoongelea ubunge automatically hii ni siasa. Kwa hiyo kuna vigezo lazima utimize ndani ya chama. Kwa hiyo mwaka jana alipoongelea kuna vigezo alikuwa hajatimiza, mwaka huu amevikamilisha. Na vigezo hivyo vipo ndani ya chama chao ambacho anagombea. Hakuna sio fahamu. Lakini pia kutokana na hilo kwamba mwaka jana hakutimiza vigezo, mwaka huu kavitimiza. Hii mwaka huu ni rasmi, sio kiki. Na kitu kingine sio hamna, sio fahamu sasa hivi jinsi mdogo wangu alivyo karibu na mama yetu huyu. Kwa sasa hivi mdogo wangu huwezi kuongea neno lingine, lazima useme kwamba Harmonize ni mtoto wa mama. Ya, mama yetu huyu. Kwa hiyo automatically moja kwa moja sasa hivi mdogo wangu Harmonize anaenda kuwainua wana Mtwara kule nyumbani Tandahimba, kule nyumbani Chitohole.
Kwa hiyo Harmonize anaenda kuchukua jimbo.
Anaenda kuchukua jimbo, na kwa jinsi mdogo wangu anavyokubalika, kwanza tangia mkoa wa Mtwara, kwanza tangia umeanzishwa karne hizo mpaka sisi tunakuwa wakubwa sasa hivi, hakuna msanii yote ambaye akashawahi kujaza uwanja ule wa Nangwanda sijaona kwenye show. Mdogo wangu ndio msanii wa kwanza kujaza uwanja wa Nangwanda sijaona katika show zake zote unazojua wewe. Sawa. Kwa hiyo kiasi gani inaonyesha kwamba anakubalika kule. Sasa ukiongelea Tandahimba amefanya makubwa sana. Yaani nje ya ubunge, nje ya siasa, yaani kwenye usanii tu amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo leo hii akisema tu jamani nipeni. Sawa. Yaani hata bila kufanya kampeni yoyote, yaani picha yake tu kwamba Harmonize anakuwa mbunge wa jimbo hili la Tandahimba, Mtwara vijijini. Yaani hapo hapo hakuna, yani hakuna, nisikilize basi, hakuna kumsimamisha, hakuna.
Ubunge sio mziki. Ubunge sio mziki. Kuna wanamuziki waliingia huko wakashindwa, mambo yakawa magumu.
Unajua kushindwa kwa kitu ukiwa hujajipanga nalo. Lakini angalia hii tunaongelea kabisa na nakwambia wewe, angalia mdogo wangu Harmonize anavyokipambania Chama cha Mapinduzi. Nani asiyojua? Nani asiona? Anakipambania kwa hali na mali, watu waseme vibaya yeye yupo, watu waseme ni yeye yupo, kwa sababu ana nia ya dhati na anaona kabisa kwamba nyumbani kwetu au jimbo langu lina changamoto fulani, naenda kuzitatua kama brother. Kama nikiwa kama mbunge nje ya usanii. Kwa hiyo hao walioshindwa walikuwa na malengo yao nje ya ubunge au nje ya siasa, kwamba mimi nikishakuwa tayari mimi nitafanya kitu hiki, na ndio maana mara pili wanaporudi tena lazima washinde wapigwe.
Wanakuambia kama kashindwa kuiongoza Konde Gang na sasa hivi imesambaratika, ataweza kuwaongoza wananchi wa Tandahimba? Kama Konde Gang ambayo ilikuwa na watu wanne watano tu ameshindwa kuiongoza, Ataweza kuwaongoza wananchi katika wilaya ya Tandahimba?
Kwanza ndugu mwandishi, tengua kauli yako hapo hapo. Harmonize mdogo wangu, Konde Gang worldwide haijasambaratika.
Imefanyaje?
Nisikilize basi.
Ibra yupo, Angela yupo, Chidi yupo, Kili yupo.
Yes, swali zuri. Swali zuri. Sikiliza basi. Katika maisha siku zote inabidi ufanye maamuzi magumu. Yaani kuna kauli inasema kwamba inabidi uumie ili unufaike. Yaani uteseke ili baadaye uje kuishi kama mfalme. Ndio kitu ambacho kipo au kilichofanyika Konde Gang. Amefanya maamuzi magumu mdogo wangu. Kwa hiyo sasa hivi yani kwamba hapo nyuma kulikuwa na changamoto, ikabidi ili changamoto zitatue lazima afanye maamuzi magumu. Ndio maana Angela humuoni, Chidi humuoni, Ibra humuoni. Sasa hivi naamini Konde Gang ndio imejengeka au ndio inajengwa, yani imesukika.
Inajengwa vipi?
Nisikilize basi, unajua ni kwamba kitu kimoja. Jambo la kwanza mdogo wangu, watu wasiofahamu kwamba ni mtu ambaye ni mwenye moyo wa huruma na wa dhati na kumsaidia mtu yoyote. Hao wasanii wote waliowataja, yani walikuja pale, yani kama baza, mimi nina shida mikono nyuma hivi, nina shida hivi na hivi, anaambia njoo mdogo wangu kaa hapa, njoo mdogo wangu kaa hapa. Sasa wale wakishatengeneza kile ambacho walikuwa wanachokitaka, wataka kuondoka kama chooni. Hiyo ipo wazi, na ndio maana ikawa kuna ugumu au changamoto nyingi, ukaona kwamba Angela maneno alikoibuka kibao, kina Chidi alivyoondoka maneno kibao. Sasa huyu Ibra ndo kabisa kwamba kulikuibuka sintofahamu nyingi. Sasa hivi mdogo wangu, hayo mambo ya kwamba wewe njoo tukae hapa tufanye kitu kiholela, kwanza hamna, hiyo lifahamike. Kwa hiyo ukisema Konde Gang ameshindwa kuiongoza sio kweli, bali unaweza kusema hivyo kwa sababu hapo awali kwamba alikuwa anafanya kazi kienyeji, kwamba njoo mdogo wangu Ibra tufanye kazi, njoo Angela tufanye kazi, alafu mwisho wa siku wale wakishafanikiwa, wakiona kwamba hapa sasa nataka nifanikiwe zaidi kwa haraka haraka, wanataka waondoke kama wameingia mlango wa chooni kujisaidia, wafungue waondoke zao. Ndio hicho. Sasa hivi msanii yeyote ukiona ana sign Konde Gang, ukiona ana sign Konde Gang, basi ujue ndo Konde Gang inajengwa na ndo Konde Gang. Hapo utajua kwamba ya sasa hivi kweli Harmonize amejipanga kufanya kazi.
Kwa hiyo watakosema kwamba Harmonize anaenda kuibadilisha Tandahimba.
Hiyo lipo wazi, aenda kuibaisha Tandahimba na atakapokuwa mbunge kuna sifa za Mtwara mjini zitakuwa ndo za Tandahimba, afu sifa za Tandahimba zitakuwa Mtwara mjini, kwa sababu maendeleo ambayo atayapeleka kule nyumbani kijijini yatakuwa mazuri zaidi kuliko hata huku Mtwara mjini.
Kwa nini?
Yeah.
Kama mapenzi yanamuendesha kila siku, mara Kajala, mara nani, ataweza kuwatuliza wana Tandahimba na kutimiliza shida zao na matatizo ya wilaya ya Tandahimba kama mapenzi tu yanamuendesha.
Kila kitu kina nafasi yake mzee. Mapenzi yana nafasi yake, maisha yakawa na nafasi yake, mzazi ana nafasi yake, na wanachitoholi wana Tandahimba pia wana nafasi yao. Na kitu kingine, kwanza hiyo kauli ya kusema mapenzi anamuendesha, achana nayo. Mdogo wangu hajawahi kuendesha na mapenzi, bali yeye ndo anaendesha mapenzi. Kuna kauli moja nasema, siwezi kusumbukia mapenzi kwa sababu siwezi kuwa na stress ya mapenzi kwa sababu mimi maisha yangu ni stress tosha. Ndio kitu ambacho kipo kwa mdogo wangu. Yeye hawezi akawa mapenzi ya mtesa, bali yeye ndo mapenzi anayatesa. Ila watu sasa kama nyinyi na wenzako ndio mnaona kama mdogo wangu Harmonize anateseka na mapenzi, kitu ambacho sio cha kweli mzee, kitu ambacho sio cha kweli. Na ukiongelea kwamba kwa nini anaachana na huyu, kwa nini anaachana na huyu, kwani hujawahi kuwa na mpenzi mkaachana?
Na mimi Harmonize kazidi.
Yeah. Hakuna kazidi kwa sababu stana, kwa sababu namuongelea sana, lakini kila mwanaume alipo lazima alikuwa na mahusiano wakaachana, au akashai kuoa wakaachana.
Mimi nafuu kaka.
Hiyo kawaida kabisa katika maisha ya mapenzi au ulimwengu wa mapenzi brother.
Bwana, shukrani kaka.
Asante sana.